Kigoma. Nyumba ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe iliyopo eneo la Kibingo kata ya Mwandinga Kigoma Ujiji imeteketea kwa moto, huku chanzo cha moto huo na hasara ya mali iliyoteketea bado haijajulikana. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo anaripoti mwandishi wetu Egidius Audax kutoka mkoani Kigoma.
Mara baada ya taarifa za tukio hilo, TBC imefika nyumbani hapo na kushuhudia moto ukiendelea kuwaka, ambapo mmoja wa wafanyakazi wa nyumba hiyo anaelezea namna tukio lilivyokuwa.
Nimepata simu kwenye saa 10 kutoka kwa mfanyakazi mwenzangu wa mheshimiwa kwamba kimbia kule nyumbani, kwamba nyumba inaungua. Ni kweli nilikuwa wa kwanza kufika, na nilivyokuja nikakuta nyumba ndio inaungua moto. Kwa hiyo tukaanza tu juhudi za kujua kwamba tunainusuru vipi. Nikapiga simu kwa viongozi wangu, meya, madiwani ambao walikuwa karibu, sawa, na nikamfahamisha sister wetu anaishi hapa kwamba tufanye mawasiliano na kiongozi ili tuweze kupata msaada zaidi.
Kisha nikazungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishina msaidizi Ferdinand Mtui, ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli imetokea leo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2017 kwa majira ya saa 11 jioni.
Ndio.
Tulipokea taarifa kwamba nyumba ya Mheshimiwa Zuberi Kabwe inaungua moto.
Ndio.
Tukawa tumefanya mawasiliano pamoja na idara ya zimamoto.
Ndio.
Tumefika eneo la tukio, lakini ikawa imeshaungua kwa kiasi kikubwa. Hiyo nyumba ina vyumba vitatu.
Ndio.
Ina sebule na dining pamoja na jiko na choo. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba hiyo nyumba na mpaka sasa hivi hatujaweza kujua thamani au hasara iliyosababishwa na moto huo, ni mpaka mwenyewe atakaporudi, kwa sababu ndo atakayekuwa anajua nini kwa ndani. Na kwa hiyo nyumba alikuwa anatumia mfanyakazi wake, alikuwa anatumia mfanyakazi wake. Wakati moto unatokea, huyo kijana alikuwa anaendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo akarudi akakuta moto, na moto ulikuwa umeshakolea.
Ndio.
Akajaribu kupiga kelele, majirani wakajitokeza, lakini kwa kweli hawakuweza kusaidia. Na kwa madhara, hamna madhara kwa binadamu, ni mali. Mpaka sasa hivi kwa kweli chanzo cha moto hakijafahamika.
Ndio.
Kwa sababu ile nyumba haina, hamna umeme kawaida, walikuwa wanatumia umeme wa sola.
Ndio.
Na kwa maelezo tu tunaendelea kuchunguza kujua chanzo, lakini kwa kifupi tu ni kwamba mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha moto huo. Tunashirikiana na wenzetu wa fire ili tuweze kujua ni nini hasa kusababisha moto huo.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.